Hapa ndipo Mama Eunice Anyango alikimbizwa kwa usaidizi wa kujifungua mtoto wake asijue kuwa ndiyo iliyokuwa safari yake ya mwisho pamoja na mwanawe. Nyumbani kwao kijiji cha Maholo, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, familia inaendelea kuwaomboleza wawili hao, mpango ya mazishi ya Mama Eunice ikiendelea, mtoto akiwa tayari amezikwa hapa. Abel Nyongesa, mumewe mwenda zake, anasema alimkimbiza hapa mkewe akiwa kwenye hali mbaya na kuelezwa na madaktari wa hapa kuwa asiwe na wasiwasi na mkewe, kwani alikuwa kwenye mikono salama, bila kujua ndiyo iliyokuwa safari yake ya mwisho.
Vile niling'ang'ana kutafuta gari, alikuwa amebleed. Daktari wakaniambia ati hii imeshindikana, nipeleke hospitali nyingine. Wakaendelea kunikalisha tu ati tulia, mgonjwa wako ako sawa. Kurudi tena huko kwa hospitali nikapata marehemu ameshaaga. Sasa hospitali hiyo inakuwa inatusaidia au inakaa hapo kama mchoro? Baadaye kurudi kama ameshakufa, napata gari zimejaa hapo mbili. Nikauliza, kwani gari zimetoka wapi?
Kulingana na familia, sababu kuu za kumpoteza mpendwa wao ni ukosefu wa gari la kuwasafirisha wagonjwa walio kwenye hali mahututi, huduma ambazo Red Cross iliondoa mwezi mmoja uliopita kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kakamega kutokana na madeni ya mamilioni ya pesa ambayo inadaiwa. Huduma hizo zikirejeshwa punde tu kisa cha mama huyu kiliporipotiwa.
Mbona hospitali kubwa kama clinic kubwa kama ya Lung'anyiro ikose ambulance ya kusaidia watu wa chini kama sisi?
Last year wakati kama mwezi wa pili nilikuwa na same same incident pale Lung'anyiro.
Familia ikishangazwa na huduma za matibabu za kaunti ya Kakamega, ikisema si mara ya kwanza haya kutokea, wakidai huenda wanadhulumiwa kwa ajili ya kutoka kwenye kaunti jirani ya Busia kutafuta matibabu kwenye kaunti ya Kakamega.
Lakini kwa sababu tulikuwa tumetoka Busia County tumeenda Kakamega County, maybe pia sijui kama waliona hivyo ndio sababu wakaamua kutufanyia hivyo.
Tunashangaa na bado tunajiuliza maswali.
Alitoka tu damu nguvu ikiisha.
Mwakilishi wadi wa Mayoni Donald Okumu na mwenzake Fredi Kiwatitwa wanasema licha ya kupitisha bajeti ya fedha za kusimamia masuala ya afya kaunti ya Kakamega, wananchi wamekosa huduma hizo kutokana na ukosefu wa madawa, vifaa pamoja na kukosa kuwalipa wafanyikazi wa kutoa huduma hizo, wakiwataka wahusika kujitokeza na kueleza wananchi ukweli au wafanye maandamano.
Ambulances ambayo Red Cross wali withdraw ni lazima zirudi kwa wananchi as soon as yesterday. Health Department Kakamega County imekufa total. Hata wale casuals ambao wanafanya kazi katika hospitali hawajalipwa. Hii ni mwezi ya 10, wame withdraw services zao, hawataki kufanya kazi. Maji hata kwa hospitali hakuna, stima hakuna.
Sababu tunapozungumza leo hii, ningependa wananchi wajue kwamba tunafunga mwaka 2023 24, tunafunga tunaingia mwaka mwingine mpya, lakini hospitali za kaunti kama hii zimepata pesa mara mbili peke yake kutoka kwenye kaunti yake. Hizi fedha zimeenda wapi?
Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa akijitetea na kukiri kuwa magari hayo haijakuwepo kwa muda kutokana na deni kubwa waliokuwa nalo, lakini sasa limelipwa, akipuzilia mbali tetezi za wawakilishi hao na kudai kuwa hawana mwelekeo.
Na zile ambulance services zetu ambazo tulikuwa na shida kidogo pale nyuma, tulikuwa na deni kubwa ambalo lilikuwa la serikali iliyopita, na hivi sasa tumelipa hilo deni. I want to tell watu wa Kakamega ya kwamba ambulance services zote in our 12 sub counties zimeanza kufanya kazi, na msipotoshwe na wale viongozi ambao wanapenda propaganda.
Wila Makos, Kakamega.